Kikosi cha Taifa Stars kitakachoivaa Harambee Stars kufuzu CHAN chatajwa, huku mashabiki wakitakiwa kuiunga mkono timu hiyo.
Watanzania tuna ile hali ya kutaka kwamba timu yetu moja kwa moja tufike juu, haiwezekani.
Mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club waelekea Afrika Kusini kwa kambi maalum ya kujiandaa na msimu ujao.
We are supposed to play 3 games in South Africa, yes.
Robo fainali ya kwanza kombe la Kagame kuchezwa Jumanne hii, mabingwa watetezi Azam FC uso kwa uso na TP Mazembe. Na huko Misri fainali ya AFCON ni Senegali na Algeria Ijumaa hii. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, nami Philip Cyprian, na moja kwa moja tuiangalie timu ya taifa Taifa Stars, ambapo kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije hii leo ameweka wazi majina ya wachezaji 26 wa timu ya taifa watakaoingia kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Kenya Harambee Stars. Rahabu Fredi na taarifa zaidi.
Mchezo huo wa kuwania kufuzu michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN utachezwa Julai 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam na marudiano kuchezwa Agosti 4 huko Kenya. Wachezaji hao wataingia kambini Julai 21 mwaka huu. Kipa mkongwe Juma Kaseja ni miongoni mwa wachezaji waliorejeshwa kikosini na anarudi kikosini ikiwa ni miaka 6 imepita tangu aitwe kwa mara ya mwisho katika kikosi hicho. Mara ya mwisho Kaseja kuchezea Taifa Stars ilikuwa ni mwaka 2013 wakati timu ya taifa ilipocheza mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Gambia na kufungwa mabao 2-2. Kiungo wa Simba Jonas Mkude na mshambuliaji Ibrahim Ajibu ni miongoni mwa wachezaji walioitwa kikosini pia, akiwemo kiungo mpya wa Yanga Abdulaziz Makame. Ikumbukwe kwamba kikosi hiki kimejumuisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, hivyo hata Kenya watawakosa wachezaji wote wanaocheza nje ya nchi hiyo. Huu ni wakati mwingine wa Taifa Stars kufanya vizuri kuelekea ushiriki wake wa CHAN.
Kikosi cha Taifa Stars kikiwa kimetangazwa, mashabiki wa soka hapa nchini wametakiwa kuiunga mkono timu hiyo ambayo inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Kenya kuwania kufuzu fainali za CHAN. Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars, Malota Soma na Edibil Jonas Lunyamila katika mahojiano maalum na Azam Sports.
Nyota hao wa zamani wa kimataifa wa Tanzania wamesema hakuna miujiza yoyote na namna yoyote ile kwa kuwa muda wa maandalizi hautoshi, ila kikubwa ni kushirikiana bega kwa bega na wachezaji wa timu ya soka taifa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika mchezo dhidi ya Kenya. Malota Soma amesema lolote linaweza kutokea, kwani mchezo wa mpira wa miguu umekuwa na matokeo yasiyotabirika, hivyo tusifananishe matokeo ya AFCON na CHAN.
Mtazamo wangu si mbaya sana kama watu wengi wanavyofikiria kwamba timu sio mbaya, kwa sababu tushashiriki mwaka jana kama sikosei, tulifanya tu vizuri, wachezaji ni wale wale. Sema kitu muhimu cha kuangalia ni kwamba wachezaji wenyewe wajitambue kitu gani wanatakiwa kufanya. Watu wamesononeka kwamba tumetolewa kwenye kombe la AFCON, lakini ni mpira, hakuna timu sio inayotaka kufungwa, kila timu inataka kushinda. Leo hii Misri wamefungwa nyumbani kwao, ni mpira. Watanzania tuna ile hali ya kutaka kwamba timu yetu moja kwa moja tufike juu, haiwezekani.
Kwa upande wake Edibil Lunyamila yeye ameweka bayana na kuelekeza matumaini yake kwa benchi zima la ufundi kuwa wanaweza kuiunganisha vyema timu ya taifa ya Tanzania na kupata matokeo bora ya ushindi.
Matola Ndayiragije ni watu ambao wana element ya vijana. Nadhani watasession ni timu ambayo itaweza kwenda kuwatimiza vizuri, lakini nadhani
Tanzania imepangwa kucheza dhidi ya timu ya taifa ya soka ya Kenya Harambee Stars Julai 28, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Bojagla Malota Soma na Edibil Jonas Lunyamila. Wadau wa soka mkoani Rukwa wameipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri Taifa Stars katika mchezo wa kuwania michuano ya CHAN dhidi ya Kenya baadaye mwezi huu. Mwandishi wetu Sami Kisika kutoka Rukwa amefanya mahojiano na wadau ambao hawaoni ugumu wa Tanzania kusonga mbele kwa kuichapa Kenya.
Matarajio yangu ni makubwa sana na imani yangu ni kubwa kwake. Tuna vipaji vya kutosha vingi sana, na tunakwenda kushindana na wenzetu ambao wanacheza ligi ya ndani.
Ligi yetu kwa kweli ni ya kiwango cha juu sana kulingana na ligi ya wenzetu. Wenzetu wanabebwa na wale wachezaji wa kimataifa zaidi, lakini sisi tunabebwa na wachezaji wa ndani zaidi. Kwa maana hiyo tuna uhakika zaidi wa kushinda katika mechi hii.
Lakini kimsingi kumsikiza team coach ni jambo la msingi sana, kuwa na nidhamu. Lakini ukiangalia wachezaji wetu ambao wanacheza ndani wana uwezo mkubwa, cha msingi wazingatie maelezo ya kocha na nini anachowaambia.
Mkoani Njombe, mwandishi wetu Emmanuel Kalemba naye amefanya mahojiano na baadhi ya wadau wa soka kuhusu mchezo huo wa CHAN kati ya Tanzania Taifa Stars na Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya.
Kushiriki CHAN ni kitu cha muhimu kwa sababu ukiangalia sisi CHAN kidogo tunaweza tukawa tuna historia, maana tushaifuzu fainali za CHAN tukacheza nafikiri kama mara moja. Kwa hiyo sisi inaweza ikatuongezea uzoefu. Mimi nafikiri baada ya kutoka AFCON na nini watu wanaweza kawa wamekatakata tamaa. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri ya kurudisha morali ya Watanzania, ni nafasi nzuri ya kuwapa vijana chipukizi nafasi nzuri ya kupata uzoefu.
Tukitaka mpira ukue wa Tanzania ni kuchomoa pembeni pembeni. Tuna vipaji vizuri sana. Mimi napita na mara nyingi sana huwa naangalia mpira katika pembeni pembeni, katika mashindano shindano hivi. Huwa kuna vipaji, nasema hiki kimekosa mwendelezo, lakini ni wazuri, wana uwezo mkubwa sana, wako pembeni humu. Kwa hivyo wasibezi Tanzania tu, wanabezi pale pale. Ninaposema Tanzania namaanisha kwamba ni Dar es Salaam, ile ndio tunaita Tanzania.
CHAN mimi bwana sijaangalia kosa alichoteua mwalimu, lakini naomba mwalimu ajipange, ateue wachezaji wazuri wa mikoani, asiangalie Simba na Yanga. Ubovu ni huo tu, ni Simba na Yanga. Ndio maana nasema mimi angekuwa maamuzi yangu, Simba na Yanga ningefuta kwanza kuchagua wachezaji. Ningekuwa mimi TFF ningesema bwana mwalimu usiteue mchezaji wa Simba na Yanga. Hebu tafuta vilabu vingine. Kwa sababu hawa wachezaji wa Simba na Yanga ndio wanaoua vipaji vya wachezaji wengine wa mitaani. Mimi wazo langu ni hilo.
Kijaribu kuwalea watoto ambao wa kuchezea under 20 ndio wale wanaoweza kutuwakilisha katika, kwa mfano tukienda Kenya. Najua tukiweka sisi kama wachezaji wetu under 20 tukipeleka Kenya baada ya miaka miwili mitatu tunaweza tukafanikisha tukacheza mashindano mengi sana kwa kutumia under 20 ambao tunaowalea sasa hivi. Ila bila kama sivyo sisi tukitegemea Simba na Yanga hatutafika popote pale.
Tarehe 28 mwezi huu, yani siku chache zijazo, kama takriban kama wiki mbili hivi, mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na siku chache zijazo pia watakwenda kucheza kule Kenya katika mchezo wa nyumbani kwa Kenya pia, na kuweza kuangalia nini ambacho kinafuata mara baada ya timu hizo kucheza katika michezo hii ya kwanza. Michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kagame Cup kesho Jumanne inaingia katika hatua ya robo fainali, huku Tanzania bara ikifanikiwa kuingiza timu moja tu katika timu hiyo ambayo itacheza hapo kesho Azam. Ahmed Ali ana taarifa zaidi kuhusiana na Kagame.
Michuano ya kombe la Kagame imeingia hatua ya robo fainali ambapo Jumanne hii mabingwa watetezi Azam FC watacheza dhidi ya TP Mazembe. Ikitokea kundi B, Azam FC imetinga robo fainali baada ya kuzifunga Mukura Victory Rwanda na KCCA ya Uganda bao 1-1 kila moja, huku ikitoka suluhu na Bandari FC ya Kenya. Yenyewe TP Englebert Mazembe, timu bora kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hadi kufika robo fainali imeifunga Rayon Sports ya Rwanda bao 1-0, ikaifunga KMC ya Tanzania bara bao 1-0 kabla ya kuishindilia Atlabara ya Sudani Kusini mabao 6-1. Katika robo fainali ya pili Jumanne hii, wenyeji Rayon Sports watacheza dhidi ya KCCA ya Uganda, na hadi inafika hatua hiyo Rayon Sports iliifunga Atlabara mabao 2-0, lakini ikaambulia vipigo vya bao 1-0 kutoka kwa TP Mazembe na KMC. Jumatano hii pia kutachezwa robo fainali nyingine itakayozikutanisha Gor Mahia ya Kenya na Green Eagles ya Zambia. APR, timu nyingine kutoka Rwanda, nayo itacheza robo fainali ya kombe la Kagame Jumatano hii ikivaana na AS Maniema Union, mchezo unaotarajiwa kutoa taswira ya mafanikio ya Rwanda katika michuano hii.
Mashabiki wa soka Afrika Mashariki na duniani kote wanapata uhondo huu wa michuano hii ya Kombe la Kagame kupitia chaneli ya Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV pekee.
Ambapo timu za kundi C katika fainali za kombe la mataifa Afrika, Senegal na Algeria kwa pamoja zimetinga fainali ya michuano hiyo itakayochezwa Ijumaa wiki hii. Taarifa zaidi na Ben Mwang'onda.
Jumatatu hii na Jumanne ni siku ya mapumziko katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON, lakini gumzo zaidi ni timu za kundi C, Senegal na Algeria kutinga fainali. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nayo ilikuwa kundi C, lakini ilifungwa mabao 2-0 na Senegal, halafu ikafungwa tena na Algeria mabao 3-0, na sasa timu hizo zilizoifunga Tanzania zitakutana katika fainali. Awali katika hatua ya makundi, Algeria iliifunga Senegal bao 1-0, hivyo kuweka ugumu zaidi katika mchezo wa fainali ya mwaka huu ya AFCON. Katika mchezo wa nusu fainali Jumapili iliyopita, Senegal iliifunga Tunisia bao 1-0, bao lililopatikana dakika za nyongeza baada ya kumalizika kwa muda wa kawaida bila ya timu hizo kufungana. Bao pekee la Senegal lilipatikana dakika ya 100 likiwa la kujifunga, wakati beki wa Tunisia Dylan Daniel Mahamoud Bronn akijikuta akiukwamisha mpira wavuni akiwa katika harakati za kuokoa. Mchezo huo umechezwa kwenye uwanja wa Juni 30 jijini Cairo, huku watazamaji 9143 wakiwa wamejitokeza uwanjani hapo, ambapo mwamuzi Bamlak Tessema Weyesa wa Ethiopia akisimama katikati. Katika nusu fainali ya pili, Algeria ilifunga Nigeria mabao 2-1, huku bao la ushindi la Algeria likifungwa na Riyad Mahrez dakika ya 90. Algeria ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo mbele ya watazamaji 49,775 baada ya beki wa Nigeria William Potros Ekong kujifunga dakika ya 40. Nigeria ilisawazisha kwa penalti dakika ya 72, mfungaji akiwa ni Odion Jude Ighalo. Matokeo hayo yanamaanisha Tunisia na Nigeria zitacheza mechi ya kutafuta mshindi wa tatu Jumatano hii, huku mchezo wa fainali ukichezwa Ijumaa hii kwa kuzikutanisha Algeria na Senegal.
Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wameondoka nchini hii leo kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka kambi maalum ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Mohamed Mohamed na taarifa zaidi.
Simba ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems imeenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu mpya wa ligi, huku lengo kuu likiwa ni kutetea kombe waliochukua msimu uliopita pamoja na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kocha Aussems amesema wakiwa nchini humo watahakikisha wanapata mechi za kutosha za kujipima nguvu kutoka kwa klabu mbalimbali za Afrika Kusini, kitu ambacho kitasaidia kukifanya kikosi chake kuwa imara kabla ya kurejea nchini.
We should play 3 friendly match before the game of Simba Day.
Tutacheza mechi tatu kabla ya kuja kucheza mchezo wa Simba Day.
Simba Day, we still don't know if we play on the 3rd or on the 8th, so we will see.
Simba Day itakuwa tarehe 8, lakini kwa hali yoyote ile tunapaswa kucheza mechi tatu Afrika Kusini.
But anyway, we are supposed to play 3 games in South Africa, yes. We are supposed to play 3 games in South Africa, yes.
Kwa upande wake, nyota mpya kutoka nchini Brazil aliyosajiliwa hivi karibuni, Gerson Fraga Vieira, amesema atahakikisha anafanya vizuri katika msimu wake wa kwanza kwa kuwa Simba ni timu kubwa na imefanya usajili mzuri utakaoweza kutimiza malengo.
I want to be champion. Actually, the most important is what the club wants, and they have their objectives.
Nahitaji kuwa bingwa na kitu cha muhimu kwangu ni kufanya kile ambacho klabu inataka, na lengo langu kubwa ni kuipatia klabu ambacho inahitaji.
I don't know if I can share it now, but that's my main objective is achieve what the club wants.
Lengo la Simba msimu huu ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano yote watakayoshiriki, na kwa kuhakikisha hilo wamefanya usajili mzuri pamoja na kuweka kambi nje ya nchi.
Hao basi mabingwa wakiwa wameondoka mapema leo kuelekea Afrika Kusini. Katika hatua nyingine, Salum Madadi amezitaka klabu zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili kufanya usajili mapema kuepuka usumbufu mwisho wa tarehe ya usajili.
Kwenye usajili tungewashauri wakamilishe mapema iwezekanavyo kuliko ile kusubiri deadline. Ukisubiri deadline, system nayo inaleta tabu sana. Kwa hiyo waendelee na zoezi lao, lakini wasajili kwenye vilabu wahakikishe kwamba anapata muda wa kusajili timu yake, kusajili wachezaji wake bila ya kusubiri deadline. That is one. Lakini la pili, kipindi hiki sasa ndo kipindi cha kuitengeneza timu yako kwa msimu ujao. Ukikitumia vizuri kipindi hichi, bila shaka utapata manufaa yake ligi itakapoanza.
Ukikitumia vibaya kipindi hichi uta struggle sana ligi itakapoanza.
Huyo basi ni Salum Madadi na masuala ya usajili kuelekea katika tarehe za mwisho mwisho. Tutarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani baada ya msimu wa michuano ya vijana kukamilika hapa nchini. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa tathmini ya mashindano hayo yaliyokamilika wiki iliyopita. Michuano hiyo ni ile chini ya umri wa miaka 20 iliyoshirikisha timu za ligi kuu pamoja na ile vijana ya miaka 15 na 17 iliyoshirikisha mikoa ya Tanzania bara na visiwani.
Tumemaliza kwa mafanikio, alhamdulillah. Katika hili naomba nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wale wote tuliofanya nao kazi kwa namna moja au nyingine, tumeweza kufanikisha mashindano haya. Lakini pia kuna wadau maalum lazima tuwashukuru. Kuna vyama vya mpira vya mikoa, vyama vya mpira vya wilaya, wazazi, walimu wa shule na watoto wenyewe kwa ujumla. Tumeshirikiana vya kutosha kiasi kwamba tumemaliza season yetu kwa mafanikio makubwa sana. Na kwa kusema kweli, kama mlivyoshuhudia kwenye mchezo wa fainali, baada ya pale tulitangaza vijana tarajiwa wa kuja kuchujwa ili kutengeneza timu za taifa za under 13, under 15 na under 17. Kwa hiyo kupitia mashindano haya angalau tumeimprove ya kutosha database yetu kuhusiana na wachezaji wa mpira wa miguu hapa nchini.
Zaidi ya waamuzi 40 wa soka hapa nchini wameendelea kujifua kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu mbalimbali unaotarajiwa kuanza mwezi ujao ikiwemo ligi kuu. Mkufunzi wa waamuzi hapa nchini Israel Nkongo amezungumzia maandalizi ya waamuzi hao kuelekea msimu mpya wa ligi.
Tunachoendelea nacho ni mazoezi ya kawaida ya kila siku, kwa sababu mwamuzi anatakiwa afanye mazoezi kwa wiki sio chini ya siku 5. Kwa hiyo ni training ambayo tunaendelea nayo kila siku, na FIFA walitoa sekula na wanatoa program kila siku kwa mwaka mzima ambayo wanatakiwa ufate. Kwa hiyo ndio tulichokuwa tunafanya. Sio kwamba waamuzi wote wanaochezesha ligi wanastahili kuchezesha ligi. Kuna wengine ambao wanakuwa bado, naweza kusema wanaharakishwa. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tufanye pruning. Tunatakiwa tufanye pruning. Kuna wanaostahili ndio wamefanya vizuri. Kwa hiyo tuanze na wale waliofanya vizuri, alafu tujazie nafasi. Hapa kuna waamuzi wote. Kuna waamuzi wa FIFA, kuna waamuzi elite ambao wako tayari kuingia FIFA, kuna waamuzi wa daraja la kwanza, kuna waamuzi wa daraja la pili, kuna waamuzi wa daraja la tatu. Tunao na beginners, wale ambao wanataka kujifunza uamuzi.
Nkongo. Mwenyekiti na baadhi ya wanachama wa tawi la Simba la Tanganyika eneo la Mirumbani Ujiji katika manispaa ya Kigoma Ujiji wameelezea kuridhishwa na usajili wa timu yao ya Simba kwa msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mechi za kimataifa. Wakizungumza na Mshike Mshike Viwanjani kwa nyakati tofauti katika tawi hilo, wamesema licha ya kuondoka kwa Emmanuel Okwi, lakini usajili uliofanywa na timu hiyo utaipandisha timu hiyo katika hatua tofauti tofauti nyingine, hasa katika michuano ya Afrika.
Vilifahamisha tumeleta kina Kahata, tumeleta kina Shibobo hawa kutoka Sudani, tumekwenda TP Mazembe tumechukua wachezaji, tumekwenda Brazil tumechukua wachezaji. Lengo ni kwamba kikosi chetu sio kiwe na ushindani wa ndani tu. Lengo letu sisi ni kwenda kupambana timu kubwa, na angalau tunafikiria kuwa kwenye timu bora za Afrika 5.
Ameondoka Okwi ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni tala Simba, lakini tumeweza vile vile kumchukua Kahata ambaye ni mchezaji kutoka timu ya Gor Mahia, tulimtamani siku nyingi sana, ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akishirikiana na Kagere na wachezaji wengine. Naamini mwaka huu tutafika kwenye fainali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio jamaa kutoka hapa Sudani ni mido mzuri ambao unaweza wakacheza wakiunganishwa katika combination moja, na kwa kocha tulionaye ni kocha mzuri, unaweza ikawa ni kikosi bora kuliko kikosi cha msimu uliopita.
Yaani tunajipa matumaini kikosi ambacho kimesajiliwa sasa hivi. Tunajipa matumaini hakuna timu itakayotusumbua.
Kwa usajili waliofanya
Kikosi kinaweza kuwa bora kushinda kikosi kilichopita, na kama kikiwa bora kushinda kikosi kilichopita, naamini kabisa Simba inaweza ikafika mbali kwenye hatua ya makundi na huenda ikaja kuwa machampion.
Huko basi mashabiki kutoka Kigoma. Kamati ya usajili ya timu ya Biashara United imesema imejiandaa vizuri na inaendelea na mchakato wa usajili katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, licha ya wadau wa soka mkoani Mara kwa sasa kuona kama hakuna kinachoendelea katika timu hiyo ya Biashara. Katibu wa kamati hiyo Idrisa Majamba amesema tayari mazungumzo yamekamilika na baadhi ya wachezaji na kilichobaki sasa ni kutangaza na kujinasibu kuwa usajili umefanyika kwa umakini mkubwa.
Zoezi la usajili linaendelea. Tumeongea na wachezaji kadhaa ambao mwalimu aliorodhesha katika ripoti yake. Tumeshafanya nao mazungumzo na wengine bado tunaendelea kufanya nao mazungumzo. Baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili, wachezaji tutawakabidhi kwa mwalimu ili mwalimu aendelee nao kwa mazoezi ndani ya programu yake ambayo ameiandaa, ambayo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa tarehe ya programu ya mazoezi inavyoanza mwalimu, bado tuko ndani ya muda. Kwa ujumla kikosi ni kikosi kitakuwa kikosi kikali, sio kikosi kama kile cha mwaka jana, msimu jana. Msimu huu tunategemea tuwe na kikosi chenye wachezaji ambao timu pinzani ikija wenyewe wanajua kwamba tunaenda kucheza mpira mgumu, mpira wa watu ambao wako experienced.
Katika hatua nyingine, kamati ya uchaguzi ya Biashara United imeahirisha uchaguzi wa klabu hiyo na sasa utafanyika Agosti 11 mwaka huu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kusuasua kwa uchukuaji wa fomu. Awali taarifa za kufanyika kwa uchaguzi huo zilitolewa mwanzoni mwa mwezi huu na kufuatia taratibu sasa, lakini kwa sasa uchaguzi huo utafanyika hapo itakapotangazwa tena.
Moja, wakati klabu inaamua kufanya uchaguzi huu, walitegemea kwamba wangeweza kufanya uchaguzi kwa muda mfupi, lakini baada ya kuwa sisi wataalamu tumeingia na tumewashauri namna ya kuweza kufanya uchaguzi wenye haki, ilionekana kwamba uchaguzi ungeweza kuchukua si chini ya siku 40 kwa mujibu wa kanuni za TFF za uchaguzi ambazo Biashara United ni mwanachama na ndizo zinazofuatwa katika zoezi lote la uchaguzi kwa wanachama wa TFF kama Biashara United na vyama vingine. Na kwa maana hiyo imefanya kamati tendaji ikakaa na ikaona kwamba tukiendelea na zoezi hili la uchaguzi basi halitaleta afya kwa timu ya Biashara United. Na kwa maslahi mapana ya Biashara United wametuomba tuahirishe zoezi hili, na moja ya sababu kubwa ambazo wamezungumzia ni kwamba kwa ratiba tuliokuwa tumeipanga uchaguzi ungefanyika wakati wa harakati kabisa wa mechi za ligi kuu zitakuwa zimeshaanza, na sasa ingekuwa si vizuri wakati timu iko katika vita ya kutafuta ushindi na maslahi mengine ya kujenga timu, na wakati huo wanachama wakawa wanahangaika na zoezi la kutaka kufanya uchaguzi.
Huyo basi ni mmoja wa viongozi katika masuala ya uchaguzi wa Biashara United, na awali kabisa uchaguzi ulikuwa ufanyike Agasti 11. Waajiri wa kampuni na taasisi mbalimbali hapa nchini wameshauriwa kutenga muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi wao kushiriki michezo mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Kauli hiyo imetolewa na naibu mkurugenzi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Adija Shamte aliposhiriki bonanza hilo liloshirikisha wafanyakazi wa matawi yote ya benki hiyo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Hassan Mvula.
Husema michezo ni furaha, michezo huleta umoja. Tukio hili hufanyika mara moja kwa mwaka kwa wafanyakazi hawa. Baadhi ya washiriki wamefurahia mjumuiko huu kukutana pamoja katika bonanza hilo.
Kwa taasisi nyingine tunashauri wawe na utaratibu huu kwa wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wa sekta nyingi wanakaa muda mrefu maofisini, wanachoka. Kwa mfano kwenye sekta za fedha, mtu akiingia asubuhi, jioni, hata mtu mpaka Jumamosi kwa ofisini.
Kwa unakuta hata ule muda akikaa Jumapili siku moja anakuwa ako busy sana, anatumia akili sana, hawapati muda mzuri wa kuchanganya akili yao wakachanganyika na kama ni family day. Kwa utaratibu huu tunashauri hata kwa taasisi nyingine ambazo hawana nao wangekuwa nao kwa lengo la kujumuika na familia za taasisi zao.
Kwa hiyo ni knowledge ambayo unaitumia katika kazi, pia unaweza kuitumia katika michezo, ukaweza kuoanisha hizi elimu mbili na mwisho wake ukatokea mshindi kama ambavyo nimefanya.
Wakati huo huo, wachezaji wa zamani kutoka mwambao wa Pwani wamejumuika pamoja katika bonanza maalum. Faza Lusozi ni mwenyekiti wa Umoja wa Maveterans Tanzania UMSOTA, anaelezea namna wanavyonufaika na mjumuiko huo.
Leo unavyoona ni mzunguruko wa tatu wa mwaka wa 8. Tumeanza mwaka wa 8 Bagamoyo, tukaja Boko na sasa leo tuko Mbweni. Tukitoka hapa tunakwenda Goba. Tuna kila timu tunaipa nafasi ya kuandaa kila baada ya miezi miwili, na tumefanikiwa sasa huu mwaka wa 8. Sasa fikiria kila miezi miwili mwaka wa 8.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Basi kwa nukta hiyo tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Tukutane tena kesho katika mfululizo wa Mshike Mshike Viwanjani. Alamsiki.